Kama unajiunga nasi hivi sasa, ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tunaangazia namna ya kupambana na mmomonyoko na maadili pamoja na kujenga taifa lenye upendo na uzalendo. Katika kuzungumzia mada hii ambayo nimeisema, tunaye Semeni Kingalu, yeye ni mratibu mkuu kutoka taasisi shirikisho ama shirikisho la familia lenye makao makuu yake huko China, Japan.
Japan.
Halikadhalika ninaye Neema Uruno, yeye ni mwenyekiti wa taifa kutoka shirikisho la wanawake kwa amani, kwa maana Women Federation of World Peace.
Kwa amani.
Yeye ndio mwenyekiti wa taifa. Karibu sana. Shirikisho hili lenye makao makuu yake Japan.
Asante sana. Japan.
Sawa sawa. Yes. Tunazungumzia kuhusiana na namna ya kupambana na mmomonyoko wa maadili na kujenga taifa lenye uzalendo. Kwa nini hasa mmekuja na jambo hili hivi sasa? Tuanze na Semeni.
Ya, asante sana. Kwanza awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutuwezesha leo kufika kwenye studio zenu.
Ndio.
Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa sababu ya kulinda amani leo tunaizungumzia hapa. Lakini pia niwashukuru wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na pia namshukuru National Leader Bwana Stylos Leo Simbamwene aliyenipa nafasi kubwa adhimu ya kuja kuiwakilisha Family Federation leo kwenye studio za Azam.
Sawa, sawa.
Amani iliyotuleta leo hapa sisi ina base kwenye ngazi ya familia. Lakini amani tunataka kuifanya sisi ni amani ya kuifanya Tanzania iwe ya kizalendo zaidi. Tunataka tupambane na mmomonyoko wa maadili ngazi ya familia ili kizazi kinachotoka kwenye hao wazazi ambao sisi tunawalenga kwenda kuwapa hiyo amani wajaze upendo ili kiondokane na watoto wenye tabia zisizofaa kwenye jamii.
Sawa.
Tunataka tupate watoto waliokuwa naongea ukweli, hata kama amekosa anasema nimekosa. Tunataka tupate watoto ambao wataacha kusema mimi mwizi au yeye mwizi au sisi kumshutumu yeye ni mwizi. Tunataka huyu mtoto asiwe jambazi. Kwa maana hiyo sisi taasisi yetu ni pana sana, inashirikisha taasisi nyingi na wizara nyingi, lakini moja kabisa jeshi la polisi ambalo ndio inasimamia ulinzi na amani, ambao sisi ndio wadau wao wakuu, na tushafanya nao kazi muda mrefu katika maeneo mengi kwa kujenga vitu mbalimbali vinavyohusiana na kazi zao. Atavielezea vizuri mwenyekiti. Na tumeshafanya pia wadau wetu wengine ni jeshi, Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu sisi tunapokea wageni wengi sana kutoka nje kuja kuihamasisha hiyo amani hapa Tanzania. Na tunapopokea wageni tunahitaji sana Wizara ya Mambo ya Nje kwa ajili ya kutupokea na kuratibu katika kuifanya ile ziara au ugeni iwe wenye tija katika kutangaza utalii pia. Kwenye utalii tunahitaji Wizara ya Mambo ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu sisi tunapokea wageni wasiopungua 200 kwa kila mwaka kwa ajili ya kwenda kwenye mbuga zetu za wanyama.
Sawa.
Wanapokuja wale wanakuja na ujumbe wa kuhamasisha amani. Wakiondoka huko wanaondoka na uhamasishaji wao kwenda kutangaza utalii wetu nje. Kwa mfano tuna tatizo kubwa sana la kufikia soko la Asia katika utalii wetu. Sisi tumeweza kupitia Family Federation tumelishika vizuri soko la Japan, tumelishika vizuri soko la Korea, na wanaporudi wanarudi na ujumbe mkubwa sana kwamba Tanzania kuna amani na upendo. Kwa hiyo tupo hapa leo tutaongea vitu vingi, lakini msingi mkubwa ni kuwakusanya Watanzania na watu wote ulimwenguni kuja na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya upendo. Na nia yetu siku moja tusione mtu anakufa kwa ajili ya risasi, anakufa kwa ajili ya kukosa chakula, anakufa kwa sababu ya kukosa mapenzi ya baba na mama.
Sawa sawa. Neema Uruno, hili ni tamasha ambalo mnakusudia kulifanya, na hasa mmekusudia kujadili nini hasa katika tamasha hili ambalo?
Ndio. Ndio. Katika tamasha hili kitu ambacho tunakijadili kikubwa, Kwa sababu tayari tumeshatoa mafundisho mbalimbali huko kwenye mitaa kulingana na maeneo husika ambayo tumealikwa.
Sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya baada ya kukusanya zile familia 43,000, tunafanya sherehe ya pamoja kuendelea kuhamasishana amani. Halafu baada ya hapo sasa zile familia tutakaa nazo pamoja kuangalia ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya ili wao waweze kuyaishi yale ambayo wamejifunza kwa vitendo na kuondokana na vile viashiria ambavyo ndio vinasababisha mmomonyoko wa maadili. Kama tunavyojua kwamba katika familia nyingi zimekuwa zina visasi. Kwa hiyo tunawafundisha jinsi ya kuondoa vile visasi. Na kitu chochote kikishakuwa na kisasi ndani yake, basi ndani ya ile familia hakuwezi kuwa na maadili. Ndani ya eneo husika hakuwezi kuwa na maadili. Lakini mvurugano wa amani pia unaanzia ndani ya familia. Ndio maana tumeamua kuhakikisha kwamba tunaziweka familia sawa. Tukishaziweka familia sawa, basi huko mbele kutakuwa kuna mwendo.
Umesema familia nyingi zina visasi.
Ndio.
Kulikoni?
Yaani nimesema ndoa nyingi zina visasi kwa sababu unakuta kwamba kila mtu ameanzisha mahusiano ambayo yalikuwa sio rasmi. Sasa inapotokea ukaanzisha mahusiano ambayo hayakuwa rasmi, kwa unajikuta kwamba unapokuja kuingia kwenye mahusiano mengine, unajikuta kwamba unaweka visasi ambavyo vilivyokuwa vipo, aidha vya kurisi huko nyuma, labda baba yako alifanywa hivi na mama au mama alifanywa hivi na mwanaume fulani. Kwa hiyo unajikuta kwamba vile visasi vinaendelea. Anapokuja kuingia kwenye mahusiano sasa mengine ambayo sasa ndio rasmi, unajikuta kwamba ule uaminifu pia ndani ya ndoa unakuwa haupo. Au mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano ambayo hayakuwa rasmi pia kuja kutulia inakuwa ni ngumu. Unajikuta kwamba labda mama anasema au mwanaume anasema, mwanaume fulani anifikishi, wapi akufikishi? Kwa unajikuta kwamba kwa sababu umeshaanzisha mahusiano mengine ambayo hayakuwa rasmi, inakuwa ni ngumu kukaa kwenye ule utulivu kwa sababu tayari kuna visasi ndani yako.
Kwa hiyo inakuwa ni visa na mikasa.
Inakuwa ni visa na mikasa. Kwa hiyo sisi pia tunatoa elimu hiyo kuhakikisha kwamba tunaviondoa hivyo visasi, kuhakikisha kwamba tunauanza mwanzo mpya.
Kwa hiyo amani na utulivu unaanza kwanza kwenye familia.
Lazima uanze kwenye familia.
Nyie mmeshakusanya familia 43,000, umekusikia ukisema hivi.
Ndio.
Mlitumia mbinu gani kuhakikisha mnazifikia hizo familia?
Mbinu tulizozitumia, tulitafuta viongozi au wa serikali za mitaa. Tumetafuta viongozi wa dini pia kuhakikisha kwamba kila mtu anasimama kwenye wakati wake. Tukaanza na watu 10, lakini wale watu 10 tukawaelimisha, wakavutika, baadaye wakaenda kuhamasisha watu wengine. Wakatengeneza pia vikundi vyao vya familia 430 ambao walivigawa tena vile vikundi katika vikundi 10 10 vya 43 ambavyo vinakuwa vikundi 10. Kwa hiyo tumesambaa kwa wigo huo kuhakikisha kwamba tumeweza kuzifikia hizo familia 43,000 kwa staili hiyo, kwa kupitia kwanza kata. Kwanza niwapongeze viongozi wa kata, viongozi wa wilaya na viongozi pia wa dini ambao wameshirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili swala linafanikiwa. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba watu wanafurahia mafundisho na wanasema kwamba wapi tulichelewa, ndoa zetu zingepona. Na tulianzia Mbeya, tukaenda Arusha, wapi tulipo, yani tungelifundisha mapema, watu wangekuwa wamebadilika na ndoa nyingi zingepona.
Wapi? Wapi? Wapi?
Kwa hiyo tunapokea comment mbalimbali kutoka kwa wadau wetu, kutoka kwa members wetu, wanatuambia kwamba wamefurahia na wanavutika sana kuendelea kujifunza, na sisi tunawaahidi kujifunza zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba tunaiweka Tanzania yetu yenye maadili, ili ule upendo wa kweli sasa ukae kwenye ile status kweli, ile amani ya kweli ikae kwenye status. Maana tunapozungumzia amani, amani ina wigo mpana. Tunaposema amani, amani haijalishi kwamba ni vita mpaka sehemu fulani kuwe na vita, ni hapana. Amani ina wigo mpana. Ukiwa na njaa hakuna amani. Ukiwa na ujinga huwezi kuwa na amani. Ukiwa na umaskini huwezi kuwa na amani. Kwa kama Family Federation, kwa kushirikiana pia na Women Federation, tunahakikisha tunapambana na hao maadui watatu ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vikishakaa sawa, amani lazima ipatikane. Lakini huwezi kuniambia kwamba asubuhi hujaamka hujapata breakfast ukaniambia kwamba utakuwa na amani. Kwa hiyo amani tulionao Tanzania ni ya kinje. Lakini kindani amani hakuna. Tunaweza tukasema tuna amani, lakini ikiwa kwamba asubuhi naamka sipati chakula, nahitaji kwenda hospitali, naumwa, sina hela ya kunipeleka hospitali, bado na kitu ambacho kinanisonga. Kwa hiyo definition ya amani ni msongo.
Yaani ukiwa na kitu fulani ambacho hakikusongi, hapo ndo unaweza ukasema hauna amani. Kuna mtu mwingine tu anaweza akaamka asubuhi akasema kwamba leo nasikia kukosa amani. Lakini je, ndani yake kuna vita? Labda pengine vita ambayo yuko nayo ni ile hali ambayo inamsonga, ule msongo wa mawazo ndio unampelekea yeye kusema kwamba mimi sina amani. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunapenya ndani kuhakikisha kwamba tunapambana nao maadui watatu. Yes.
Na Bwana Semeni, miongoni mwa wakati mnazitembelea hizi familia 43,000 ni vitu mambo gani ambayo walikuwa wakiwaeleza katika kufikia yale malengo yenu ambayo mlikusudia huku kwenu kuyatekeleza?
Asante sana Bwana Jamal. Kwanza wakati tunazifuata hizo familia nyingi zimepoteza matumaini. Zimepoteza matumaini. Labda kabla sijaendelea kutoa maelezo mazuri ambayo umeniulizia swali lako, nikwambie msingi hasa wa maisha kuharibika huwa yanaanza na mahusiano. Mahusiano haya huwa yanaanzishwa na watu wenye tamaa ya kupata kitu. Kwa mfano, mwanamume yote anapotaka kumtongoza mwanamke huwa ana vitu vitano au vinne anavyoviangalia: sura yake, umbo lake, mali yake, familia yake, na vitu vingine, labda vingine wataongezea watakaokuwa wanamsikiliza sasa hivi. Lakini endapo unamtaka huyu mwanamke kwa hivyo vitu, unazingatia nini? Kwamba umpate tu, umtumie, umwache, au uendelee naye? Na unapoendelea naye, unaendelea naye kwa staili gani? Kama mke au mtu tu wa kumshika na kumwacha? Na unapomshika na kumwacha, nani anayekuja kumchukua baadaye kumwacha wakati wewe ndio ulomwanza? Nani anapenda kutumia kitu kilichokuita tumika? Umesikia kwa upande wa vitu vilivyokwisha tumika, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipiga kelele kuhusiana na nguo za ndani au mitumba kuja Tanzania. Alikataa kwa sababu anataka Tanzania tuzalishe nguo mpya na sisi tuuzie wenzetu nguo zilizochoka. Lakini leo binadamu wengi wengi tumeoa wake waliokishatumiwa na wenzetu. Ile ndani ya ndoa tayari ni doa. Lile doa huwa halifutiki. Inafikia wakati
Umesema
lile doa la kumkuta mke aliyekwishatumika, nimetumika.
na wewe si unakuwa umetumika bwana.
Lakini hayo ndo tunakuja kuyaangalia kwenye Family Federation, kulinda amani, kutumia upendo. Kwanza hatutaki kuona mwanamume yoyote mwenye familia na sisi anachukua mke sio wa kwake, au anakwenda kumchukua binti sio wa kwake, au anakwenda kumchukua mtu ambaye hatamuoa. Tunataka watakao kuja kutumia mali ile wao ndio wawe waoaji. Kuna watu leo wamewaachia wenzao matatizo, baada ya kuwatumia wamewaacha, wanatumika ovyo. Ile imekuwa ni tatizo kwake kimaadili, na hayo ndio yanakuja kusababisha mtu anakuwa na huo msongo. Ule msongo unapatikana kwa sababu kwanza hapati solution au suluhu ya matatizo yanayomsonga kimaisha. Na sisi tumekuja kwa ajili ya kuondoa hayo kupitia hii Family Federation na program inayokuja kuzinduliwa tarehe 31 mwezi huu. Lakini pia kwenye hizo taratibu, unapokuta mtu amemuoa huyo mwanamke ambaye kishatumika, anapompa mimba
Na mwanaume ambaye nataka utumie zote mbili.
Zote mbili.
na mwanamume ambaye kishatumika, unapokuja kukuta ana ujauzito, ule ujauzito unahojiwa toka siku ya kwanza na mwanamume. Anauhoji kwanza, umeingiaje wakati kamuoa. Lakini kwa sababu ana mashaka na alikotoka, anasema huenda mwenzangu au wenzangu wamenichomekea, mimi sasa nakuja kulea kitu si cha kwangu. Kwa hiyo yale mapenzi yanayokosekana baada ya lile swali ndio anakuja kumrithisha mtoto wa tumboni. Yule mtoto tumboni anakuja kurithi hasira za mama kwa maswali ya baba. Baba anapokuwa na wasiwasi na ile mimba, kwa vyovyote vile atasubiri mtoto azaliwe, aone amefanana naye au hajafanana naye. Anapokosa kuwa na mapenzi toka yuko tumboni, kile kiumbe kinakuwa tayari kimeshatengana na yeye kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kisayansi. Ukikosa kuwa na mapenzi na mimba, unakosa kuwa na mapenzi na hata akija kuzaliwa. Kwa hiyo wewe utakapokuja kuhoji na akija kuzaliwa yule mtoto anapokosa kufanana na wewe, kwa vyovyote vile utaanza kuanza maswali, huyu mtoto kafanana nani? Unampindua kichogo. Kwa mfano mimi hivi mwenye kichwa chenye kuchongoka, utakuja kushangaa, unaangalia chogo kama halijafanana na wewe, unakuja kuhoji. Au macho, au mwisho anakuambia akafanana na babu yake, lakini wewe unaondoka na majibu yasiyokuridhisha. Unapoacha kumpenda mtoto, mama hawezi kuacha kuhamisha upendo kwa mtoto, atabakia na upendo wa mwanawe. Wewe utakaa peke yako, Kwa kuhoji hayo, na mama hawezi kukupenda wewe. Unapoacha kumpenda, pale ndo nyumba inapoanza kuyumba. Unaporudi nyumbani una hasira, unapokuja mtoto unataka kumsema zaidi ya vile mama anavyoweza kumsema. Matokeo yake mama anakuja kukwambia muache. Unapoambiwa muache, wewe unazua la kwako kwamba kwa sababu huyu ana babake. Maneno yao kwenye ndoa yanatokea sana. Mwisho inakuja kwenye masuala ya mahusiano. Inafikia wakati mwanamke anahangaika sana ndani ya nyumba kutafuta mumewe jinsi ya kumhifadhi kindoa. Lakini mwanamume anakuwa na mambo mengine kutokana na hasira ya mimba iliyoingia ambayo amekuja kuikuta kwenye mtiririko wa matumizi ya awali yaliyofanyika sio rasmi.
Ndio.
Inakwenda mpaka kwenye uchumi. Unarudi kazini na mshahara, na yeye huenda Mwenyezi Mungu amemjalia ni mfanya biashara au ni mfanyakazi serikalini, anapata mshahara. Lakini kama hamkuunganisha mishahara yenu kama familia, hamwezi kufanya kitu cha maana. Kwa kila mtu anaficha chake. Mnapoacha kufanya kitu kwa pamoja, uchumi wenu ndani ya nyumba hauwezi kwenda mbele. Kwa hiyo sisi Family Federation tunakuja kuondoa tatizo la kutoaminiana, kutopendana, kutofahamiana, kwa sababu huwezi kwenda kumuoa mtu kama humfahamu. Na kama ukishamfahamu lazima umjue, na unapomjua ndipo utakapompenda. Sasa kuna vitu sasa hivi vimeibuka ndani ya ndoa ambavyo si rasmi. Mtu anakuja tu anamtamani mtu kwa kutaka kumuoa, akija kukipata kile alichokuwa amekipata, kwa mfano labda alimpenda kwa sura, akishaizoea inakuwa kitu cha kawaida kwake. Haji kujua kwamba huyu mtu keshakuwa wa kwangu sasa kwa ajili ya kuendeleza maisha tuliokuwa nayo, kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Mwisho sasa upendo unapotoweka, wale watoto wanakosa malezi bora, kwa sababu sasa wanakuwa na single parents. Mama ndo anawalea watoto. Baba anaporudi saa zote ni ukali. Kwa mama anawalinda watoto wasipate ukali wa baba, lakini anapowalinda na ukali wa baba anawaharibu watoto kwa sababu hawapati usawa katika kuwaongoza. Wanapokosa usawa, watoto hao wanaanza uongo, aidha wa kusema maneno ya baba kwa mama ndivyo sivyo, au kuegemea kwa mama kufikiria wanapendwa sana, na hapo ndipo tabia mbaya zinapoanza kuchipuka za uongo. Uongo huu unazaa wizi. Ukishakuwa mwizi unaanza kufikiria vitu vingine vya juu ambavyo vitahitaji kutumia silaha na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana tunalihitaji jeshi la polisi waungane na sisi kwa ajili ya kukemea na kusimama na sisi kuweka amani ndani ya nyoyo za watu.
Sawa.
Tunashirikiana na viongozi wa dini. Kwa mfano tulivyopokea ugeni wa watu 41 juzi uwanja wa ndege, tumeshirikiana na viongozi wa dini mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha kwamba hizi nyoyo za waumini wao, sisi tunahitaji kuingiza upendo zaidi, na ikiwezekana tuwafanye wenye uchumi imara katika maisha yao yote.
Sawa sawa. Neema, umemsikiliza Bwana Semeni Kingalu akifafanua vyema kwamba yale ambayo mlikuwa mkiendea kule kwa wananchi ndo hayo ambayo alikutana nayo.
Ndio. Ndio.
Wewe kwako wewe katika kuzunguka hizi familia 43 ni hayo tu ambayo mmekutana nayo?
Kitu nilichokigundua katika ziara yetu ya kutembelea familia 43, yaani unajikuta kwamba hata watu hawaelewi kuheshimu hati miliki zao. Naposema hati miliki, lazima tunawafundisha vitu upendo wa aina nne. Upendo wa kwanza ukiwa ni upendo wa mzazi kwa mtoto kwa mzazi. Aina ya pili ya upendo ni upendo wa makaka na madada. Aina ya tatu upendo wa ndoa, na aina ya nne upendo wa mzazi kwa mtoto. Sasa hivi vitu vyote tunapojifunza vina maana yake. Lazima mzazi aelewe kwamba pale anapomnyonyesha mtoto kuna kitu gani wanabadilishana. Lakini kuna mzazi ajui kwamba hata pale anaponyonyesha mtoto, kwa nini mtoto anamwangalia kwenye paji la uso. Kwa hiyo tumekutana na matatizo hayo, tumejitahidi kuelewesha kwamba kwa nini mtoto unapokuwa unamnyonyesha unatakiwa umnyonyeshe mtoto kwa upendo, unatakiwa umnyonyeshe mtoto ukiwa na furaha. Mama hapaswi kunyonyesha mtoto akiwa na stress. Baba anatakiwa kwa kipindi hicho aungane na mama kuhakikisha kwamba wote wanamlea mtoto katika maadili, kwa sababu upendo namba moja ndio upendo ambao unamuunganisha mama na mtoto. Mama kupitia mtoto anamuunganisha mtoto na baba. Sasa inapotokea hapo katikati kukatokea kurupushani, unakuta wale watu wawili hawawezi kuungana. Mtoto anaponyonya kuna chemical iko tosini inaitwa oxytocin. Oxytocin ni chemical ambayo inafanya matendo yasiyokuwa ya hiari. Kwa mfano, mama anapokuwa ananyonyesha mtoto, mtoto anamwangalia kwenye paji la uso. Mtoto hakuna kitu kingine anachochunguza pale. Anachunguza, je, mama anakifanya hiki kitu kwa furaha? Mama ananinyonyesha kwa raha, hata akiwa ananifuta Nikiwa nimejisaidia ananifanya hili tendo akiwa na furaha au anafanya tu ili mradi. Sasa mtoto anapofanya ile, anapogundua kwamba mama yake anamnyonyesha kwa furaha akitabasamu, mtoto anatoka mate mengi sana, udenda unatoka mwingi sana kwenye mdomo huku pembeni. Pale ndipo anapobadilishana ile oxytocin ya mama inaenda kwa mtoto na ya mtoto inaenda kwa mama. Sasa inapotokea mama amnyonyeshe yule mtoto kwa furaha, unajikuta kwamba mtoto hawezi kubadilishana ile oxytocin na mama. Mwisho wa siku hakuna muungano wa kiroho kati ya mtoto na mama. Sasa unajikuta kwamba kwa nini mama akiwa yuko labda hapa Azam, si ndio? Mtoto yuko labda Kilimanjaro huko. Unajikuta kwamba ule muda wa mtoto kunyonya ukifika, lazima mama maziwa yanafanyaje? Yanachachamaa mpaka kutoka kabisa. Yaani ule ni ule muungano wa kiroho ambao uko kati ya mama na mtoto. Sasa mtoto wakati wa usiku sasa anapolala, mtoto anasikilizia. Mtoto anaungana na baba kupitia jasho. Kwa hiyo mtoto akiwa amelala, mtoto analala katikati, mama analala huku, baba analala huku. Mtoto atageuka huku kwa mama kunyonya kulia, akigeuka kushoto, akishanyonya akishiba anageuka kushoto. Mtoto angalie kitu kingine, anatizama jasho la baba. Kwa hiyo mtoto anaungana na baba kupitia jasho, na mama ndo anaweza kufanya mtoto aungane na baba. Hasa inapotokea kuna mchanganyiko hapo, mtoto hamna kitu kingine anachoangalia zaidi ya kulinda nyonyo lisiharibiwe. Sasa inapotokea kuna uharibifu hapo, mtoto anajenga chuki. Anaweza kajenga chuki aidha na baba, anaweza kajenga chuki aidha na mama. Sasa pale tunaharibu msingi wa imani wa mtoto. Mtoto anaamini kwamba mimi napata kila kitu kutoka kwa mama, napata kila kitu kutoka kwa wazazi wangu. Sasa itokee bahati mbaya siku mama labda kamshika ule mtoto kamponyoka bahati mbaya, tunamharibu mtoto msingi wa imani. Unakuta mtoto mwingine ukimkamata tu, ukimshika tu anakung'ang'ania. Kwa nini anakung'ang'ania? Anajua kwamba hapa imani hakuna. Ujue kabisa ule mtoto yeye alishadondoshwa. Kwa hiyo mtoto anapoteza msingi wa imani. Kwa hiyo upendo wa kwanza unamjenga mtoto kwenye msingi wa imani.
Imani.
Sasa tunapokuja kwenye aina ya pili ya upendo sasa, ni upendo wa makaka na madada. Ule upendo wa makaka na madada, ule unamjenga mtoto kwenye msingi wa matendo. Kivipi? Anajifunza kusamehe, kushirikiana na kuwa na muungano. Inapotokea wanapoenda kucheza sasa, huyu kabeba mpira, huyu kaja na mdoli, si ndio? Pale wanajifunza kubadilishana, wanajifunza kuvumiliana. Inapotokea kaenda kwa rafiki yake kapigwa kule, akikaa kidogo kashasahau, karudi tena. Inajifunza kusameheana. Yule mtoto akienda boarding hawezi kupata shida, lakini inapotokea mtoto amezoea tu kukaa mwenyewe, umemfungia mtoto ndani, hana ule uhusiano kutoa, ule mtoto ukimpeleka boarding maisha yanakuwa magumu sana. Anaona kabisa huku niko kwenye kifungo, kwa sababu maisha yale ya kurupushani hajayazoea, ngumi zile hajazizoea. Sasa inapotokea mtoto amezoea kucheza na wenzie, pale anajifunza kusameheana, anajifunza kushirikiana, anajifunza kupendana na kukabiliana na matatizo ambayo yanamkabili. Sasa kwenye upendo namba 1 na namba 2, mtoto hapaswi kufanya maamuzi yake mwenyewe bila kujiuliza kwamba nikifanya baba atafurahi au mama atafurahi.
Ndiyo.
Inapotokea baba akifurahi basi nitafanya. Inapofikia baba hafurahi au mama afurahi, sipaswi kufanya. Sasa wakati mwingine pia lazima wazazi waangalie pia watoto wao wanacheza na kina nani. Marafiki wale wanaowazunguka watoto wa huyu mtoto wake inakuwaje, wako salama? Sasa inapotokea kwamba mtoto kamwacha tu kwenye kipindi hicho, ndo hapo tunapoharibu misingi. Misingi inaharibika kuanzia kwenye namba 1, namba 2 na huko kuendelea. Haiwezekani namba 1 umekosea ukategemea namba 2 utapatia. Haiwezekani namba 2 umekosea namba 3 ukaja kupatia. Ndio unaona kwamba vitu vingi vinaenda ndivyo sivyo, kwa sababu kuna kanuni ambazo tumezikosea toka awali. Sasa tunapoingia kwenye upendo namba 3 sasa, ni upendo wa ndoa. Pale ndo kwenye kasheshe. Haiwezekani kwa namba 1 na namba 2 ukawa wewe ulikuwa na maamuzi yako mwenyewe, si ndio? Pale mtoto unaposema kwamba hapaswi kujihusisha na kitu chochote ni pamoja na ngono, si ndio? Lakini leo hii tumesimama kidedea, wakina mama kwa upande mwingine na wakina baba pia. Akiona binti wake ana miaka labda 12 hajawahi kuona hata mtu anamfatafata, sasa huyu mzima kweli? Unaona? Au akimwona kijana wake ana miaka 17 hakuna binti anayemfatafata, anajiuliza huyu anawika kweli? Lakini pale Unaposema hanawika, uangalie pia madhara yake ya baadaye, kwa sababu pale ndo tunapobomoa uzalendo. Haiwezekani mtu akiwa sio msafi, haiwezekani mtu akaanzisha mahusiano ambayo sio rasmi ukategemea kwamba huko mbele kutakuwa na mwendo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo namba tatu tunajifunza msingi wa uaminifu, kuheshimu hati miliki.
Sasa.
So unasikia wasanii wanasema kila wakati kwamba wana hakimiliki zao, hakimiliki. Sasa ingetakiwa na familia au ndoa, wanandoa wale waheshimu hakimiliki zao. Unaona, kuna watu wanafikiri kwamba kupokea cheti cha ndoa labda ni kufanya urahisi wakati labda mume amekufa, si ndio?
Ili urithi.
Kurithi ule. Lakini sio maana halisi. Maana halisi kuheshimu hati miliki ni kwamba mume ajue kwamba hiki ninachotembea nacho, kiungo cha uzazi cha kwangu sio cha kwangu, ni cha mwanamke. Na kiungo cha mwanamke cha uzazi sio cha mwanamke, ni cha mwanaume. Ndio maana tunaitana mume wangu, mke wangu.
Unaheshimu hati miliki.
Unaheshimu hati miliki.
Sasa.
Sasa ikiwa wewe umeheshimu hati miliki yako, ukaheshimu kiungo chako cha uzazi, ukaitunza mali ya mtu, ukatembea nayo, ukasafiri, ukaenda huko ukaiheshimu, hata ukipewa mali ya mtu, ukipewa pesa za mtu unaweza kutunza. Lakini ikiwa cha kwako mwenyewe hauwezi kukitunza, hata ukipewa cha mtu huwezi kukitunza. Kwa ndio vitu ambavyo tunakabiliana navyo. Uzalendo pale hauwezi kupatikana. Tutapiga kelele sana uadilifu sijui nini, lakini kama misingi hatujaitengeneza toka namba 1, namba 2 na namba 3, hakuna kitu.
Mbili namba 3.
Na namba 3 ndo kwenye shida.
Ndio kwenye shida.
Kwa hiyo lazima tutengeneze namba 3. Sasa hatujachelewa sana. Sisi hatufanyi kwa ajili ya vizazi ya sisi wenyewe. Sisi tunarekebisha kama Family Federation tunatengeneza vizazi vijazo, kutengeneza wazalendo, kutengeneza waaminifu na kutengeneza taifa lenye maadili na lenye amani ya kweli.
Mnatengeneza.
Haiwezekani ukawa una upendo wa kweli afu ukategemea kuwa na amani. Kwa hiyo amani ya kweli inapatikana ndani ya familia. Ukishatengeneza familia zikasimama kwenye mstari, basi umeweza kukomboa hata dunia pia.
Hii inatokea Korea na Japan.
Ili shirikisho la kifamilia kwa amani, makao yake makuu yako Korea ya Kusini, ambao waasisi wake ni Reverend Sun Myung Moon na mke wake Dr. Hak Ja Han Moon wa Korea ya Kusini.
Hapo nataka nipate nani ile connection, mwingiliano kwamba ilianzia kule Korea ya Kusini na sasa inakuja hapa Tanzania,
Ndio. Imeanzia Korea. Ndio. Yaani iko nchi duniani kote.
Duniani.
duniani kote.
Yeah. Kwa hapa Tanzania sio kwamba ni leo tumeanza kuwepo, tupo toka mwaka 1997. Yeah. Lakini kwa sasa hivi kasi imekuwa kubwa sana.
Na sasa mmekuwa mkidili na vitu tofauti tofauti, ama kwa mwaka huu mmeamua kuchagua hii pambana na mmomonyoko wa maadili na kujenga taifa lenye uzalendo?
Yaani sisi tunadili na kwamba sio kwamba tunafanya hivi hivi, kampeni iko duniani kote na tunafanya vitu vingine pia. Kwa mfano, katika Family Federation kuna asasi nyingi. Kuna asasi ya wabunge kwa amani ambao kwa hapa Tanzania tumezindua mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 6 2018. Tulizindua shirikisho la wabunge kwa amani pale Dodoma, ambaye mgeni rasmi alikuwa waziri mkuu na mlezi ni spika wa bunge. Kwa hiyo tuliweza kufanya hivyo pale Dodoma na mwitikio ulikuwa ni mzuri sana. Wabunge karibia 262 ni members wetu chini ya mwenyekiti Musa Ntimizi.
Chini ya mwenyekiti mzee Mheshimiwa Ntimizi,
Yes. Kwa hiyo pia baada ya hapo tena tuna asasi ya machifu, viongozi wa kimila. Au watu wote wana watu nyuma. Kwa hiyo ili mchakato uweze kwenda kwa haraka, lazima tutafute watu ambao wana watu nyuma ili tuweze kufungua, tuweze kuipenyeza kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunapambana na mmomonyoko wa maadili ambao ndio sosi ya uvunjifu wa amani.
viongozi wa kidini,
Kwa hiyo tukipambana, tukiungana kwa pamoja, viongozi wa dini, asasi ya viongozi wa dini, asasi ya wabunge, asasi ya viongozi wa kimila, asasi pia watazindua asasi ya marais muda si mrefu. Alafu tuna asasi ya kina mama, tuna asasi ya vijana. Kwa wote kwa pamoja tukiungana, kila mmoja ana play part yake. Ikiwa mama, nitazungumzia asasi yangu kidogo. Ikiwa mama ndio kiunganishi cha familia, natakiwa mama uelewa wake huo mkubwa sana wa kuelewa kwamba sasa hivi tuko kwenye zama gani. Hizi ni zama za kina mama. Kwa hiyo katika zama hizi za kina mama, wakina mama wajitahidi sana kuwa mbele, wasiwe nyuma sana, kuhakikisha kwamba tunapambana na mmomonyoko wa maadili. Sisi wakina mama pia tukisimama vizuri, kwa sababu sisi muda mwingi ndio tunakaa na watoto.
Ndiyo.
Ukiangalia nature ya dunia, Unakuta vitu vyote vinafanana. Kwa mfano tukiangalia juu mawinguni utajikuta kwamba kuna mawingu, kuna jua, mwezi na nyota, si ndio? Mawingu yakimwakilisha Mungu mwenyewe, mwezi, jua likimwakilisha baba na mwezi ukimwakilisha mama, nyota zikiwakilisha watoto. Ukija hapa duniani unakuta vivyo hivyo. Kwenye dunia ya umbo inayoonekana unajikuta kwamba kuna mawingu, kuna baba, mama na watoto. Kwa hiyo unakujikuta kwamba Mungu amebezi kwenye familia. Sasa kama familia ndo shule ya upendo, lazima tuhakikishe kwamba tumezitengeneza familia. Familia moja ikishakuwa na upendo wa kweli, itaambukiza ule upendo wa kweli kwa familia nyingine, na mwisho wa siku vizazi vingine.
Ndiyo.
Tunatengeneza mtaa wenye amani, tunatengeneza kata, mwisho wa siku taifa, mwisho wa siku pia dunia kwa ujumla.
Sawa sawa. Kwa namna gani sasa kwa tafiti ambazo umezifanya mmomonyoko wa maadili ulivyo ukoje hivi sasa? Mmomonyoko wa maadili unashuka ama upo katika hali gani hapa Tanzania tunazungumza?
Kwa hapa Tanzania, nizungumzie kwa Tanzania, kwa kampeni ambayo tumeifanya. Huko tunakoendea mambo yatakuwa mazuri tu.
Tafiti ambazo uko nazo hivi sasa zinaonyeshaje
Yeah.
Hali sio nzuri.
kuhusiana na mmomonyoko?
Kwa mmomonyoko wa maadili kiukweli hali sio nzuri.
Hali sio nzuri.
Hali sio nzuri.
Hali sio nzuri.
Kwa sababu watu hawaheshimiani, watu hawapendani, watu hawana uzalendo. Watu imefikia wakati wanahujumu hata uchumi wa nchi yao wenyewe. Wanapofanya hivyo hawamkomoi huyo wanayemfanyia. Kwa mfano sasa hivi kuna jambo baya sana limefanyika la Watanzania wenzetu kwenda kushirikiana na wengine kukwamisha chombo chetu cha anga kule Afrika Kusini. Sasa tunasoma kwenye vyombo vya habari na wengine wametajwa kwa majina, lakini ukiangalia ni katika kuondoa ila maadili.
Tuzungumzie ila maadili, ila maadili.
Ndio tunarudi sasa kwenye msingi, ni kwamba watu hawaheshimu wazazi, watoto ya watoto hawaheshimu wazazi, watoto kwa watoto wenyewe hawapendani.
Kwa sababu tusizungumzie mambo ambayo mengine hatuna taarifa sahihi.
Umeona mtu anaudhiwa kidogo tu kwa kunyimwa mia, kwa mfano kondakta daladala anamchoma mwenzie kisu. Ukiangalia mia na uhai wa mtu vitu viwili tofauti. Unakuta mtu anatoa matusi barabarani, wewe unaweza ukafumba macho kuziba masikio.
Ndiyo.
Haya ni mambo ambayo hayakubaliki ndani ya jamii. Lakini sisi nia yetu ni kuja kuwafanya hawa vijana wanaokuja kuingia ndani ya ndoa waachane na hizi tabia ili kuijenga jamii imara yenye uzalendo. Sisi tuliokushakosea, tulioingia kwa makosa, hatutaki tuendelee au tuendeleze kizazi chenye makosa pia. Tunataka tuhakikishe sisi tukishaisha tunaacha watu wakiwa salama, iwe sehemu salama ya kuishi hii dunia. Yeah.
Mnapofanya kampeni hizi mnalipwa na mnashirikiana na mashirika gani katika kuwawezesha ili mfanikishe malengo yenu?
Yeah. Nashukuru kwa swali. Yaani jinsi ambavyo sisi tunafanya, tuna mabalozi wa amani kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano nchi ya Japani imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba inasapoti hizi shughuli ziweze kwenda. Lakini licha ya nchi ya Japani kusapoti, pia makao makuu pia wamekuwa wakisaidizana na sisi sana kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti kwa ajili ya kuendeleza kutoa mafundisho kwa taifa la Tanzania.
Wakitoa fedha.
Na sio kwa taifa la Tanzania tu. Vipo vitu vingi ambavyo tutavisema baadaye, baada ya kwamba tumeona kuna mwelekeo mzuri kwa Tanzania. Tanzania kipindi cha nyuma sana, nakumbuka mara hawatoi fedha kwa watu, wanasapoti.
Kwa hiyo wanatoa fedha kwa ajili ya kufanikisha hizi.
Kwa mfano Japan wamesapoti kwa ajili ya mafunzo haya yanayoenda huko kwa watu, kuhakikisha kwamba tumefanya mobilization iliyokuwa nzuri, watu wanaelewa. Na pia kuna vitu pia vingi.
Sasa mnafikaje Tandahimba, mnafikaje Singida, mnafikaje Mtwara, mnafikaje?
Yeah. Kauli mbiu yetu kwanza, naomba nijibu, ni kuishi kwa ajili ya wengine. Ikiwa ni kuishi kwa ajili ya wengine, lazima pia tujitoe na tuchukue umiliki.
Sawa.
Inapotokea kwamba unao uwezo wa kumfikia mtu, haijalishi, unaweza ukawa na mawazo mazuri sana, ukajitoa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa ajili ya wale watu. Hapo umeishi kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo Japan nao wameweza kutuwezesha Tanzania kwa kutoa pia support kwa ajili ya kufikia hao watu huko tunaowafikia. Pia wametoa support, licha ya kutoa support tu ya kifedha, wanatoa support pia ya mafundisho mbalimbali kuanzia elimu ya awali mpaka huko juu.
Kwa hiyo mnapata fedha kutoka Japani na Korea Kusini kwa ajili ya kufanya shughuli zenu hizi za kwenda sehemu moja kwenda sehemu, si ndio maana yake hivyo?
Ndio.
Yaani sijui, sijaelewa. Tukisema fedha watu wanaweza wakanikoti vibaya, utaweza ukanifanya watu wakanipiga mawe baadaye, wakasema kwamba wao wameleta fungu, wao wanapata pesa kwa ajili ya kuendeleza kazi.
Hapa wanawezesha sina Na lazima iwe hivyo kwa sababu si ndio
Yes. Naomba niseme kitu kimoja. Mabalozi wa amani kama mabalozi wa amani wao walinufaika na huu mpango. Sikia nikwambie, usicheke. Wao walinufaika na huu mpango.
Sicheki na
Walivyonufaika na huu mpango, wao wakawa wana uchumi sana, wakawa wamejiweza sana kiuchumi. Kwa hiyo na sisi wanatusupport.
Sawa sawa.
Yeah, wanatusupport kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba na sisi tunafikia level kama ya kwao na kuweza na sisi kuishi kwa ajili ya wengine kwenye maeneo yetu husika. Nia ni kubadilisha jamii. Hatuhitaji kuona mtu ambaye ni maskini. Tunahitaji kuona watu wanaotabasamu. Tunahitaji kuona watu nyuso zao zile zimejikunja, yani hakuna mikunjano. Kwa hiyo pia kuna vitu vingine vingi tumevifanya vya kijamii, hususan hata kwa upande wa asasi yangu. Nimeweza pia kusapoti cherehani kwa wale wasichana ambao wako kwenye mazingira ambayo sio mazuri, ambao walianzisha. Mama mmoja alileta proposal akaniambia kuna vijana, mimi na cherehani moja nina vijana 10 wanatumia hiyo hiyo cherehani moja. Kwa hiyo nilikuwa naomba support kutoka upande wako. Nikajitoa kwa sababu mimi ni mama na nataka kuona mabinti hawapotei. Nikajitolea cherehani. Pia nimetoa support nyingine kwa ajili ya upande wa kina mama kuhakikisha kwamba wana donate, kuanzisha vikundi vidogo vidogo vya vikoba kwa ajili ya wao wenyewe kuendesha maisha yao. Na naomba niseme kwamba chochote tunachokitoa kama Family Federation, chochote tunachokitoa kama Women Federation, tunatoa kwa ajili ya serikali. Tunaisaidia pia serikali kwa upande mwingine kuhakikisha kwamba tunaungana bega kwa bega kuhakikisha tunapambana na hii vita ya umaskini na ujinga na kuondoa wimbi la watoto wa mitaani. Kwa hiyo naamini kwa 100% tukiungana na serikali, kitupa ushirikiano wa nguvu, tunaweza tukafanya vitu vikubwa kwa Tanzania. Licha ya wenzetu wa Japani kutusapoti, bado kuna vitu vingi sana kama makao makuu ya Korea watahitaji kuvifanya kwa Tanzania, kwa sababu pia wamevutika na nguvu ambayo rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaifanya. Kwa hiyo rais kule unamfahamu vizuri sana kule Korea, wanapenda utendakazi wake. Kwa hiyo wanatamani siku moja waje rasmi kwa ajili ya kuja Yes.
Sawa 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 sawa, Neema.
Ndio.
Bwana Semeni, mko takriban miaka sasa inakwenda tangu mwaka 1997 mkiwa na kampeni hii za kusambaza upendo, masuala ya mmomonyoko wa maadili, lakini hivi sasa unaniambia kwamba kwa tafiti ambazo mmezifanya kwamba hali ya maadili na mmomonyoko kiko chini, yani umekuwa kwa kiasi kikubwa.
97.
Miaka yote hiyo mpo mnafanya shughuli hiyo, shida ni nini sasa hasa Bwana Semeni?
Kwa kipindi,
Naam.
naomba nimsaidie kujibu Bwana Semeni.
Sawa.
Kwa kipindi hicho ambacho kuanzia mwaka 1997 kuna vitu hapo katikati vilikuwa viendi sawa. Vilivyokuwa vitu haviendi sawa, watu walitanguliza pia ubinafsi. Walivyoingiza ubinafsi wakajikuta kwamba unakosa wewe na unawakosesha na watu wengine. Kwa mfano kwa nchi zingine kama Kenya, South Africa, Zimbabwe, Senegal, ni nchi ambazo sasa hivi ziko vizuri sana kwa sababu wale waliweza kutumia ile fursa vizuri, wakaweza kufikia kwamba wanaenda vizuri.
Senegal.
Sisi tulikwama. Tulikwama kwa sababu gani? Vipo vitu vingi ambavyo sponsors kama sponsors walivifanya kwa Tanzania, lakini sisi tukashindwa kuviendeleza vile vitu. Ikiwemo kuna vitu vingi pia vilitolewa na maboti yalitolewa, lakini ukija ofisini zimebaki picha tu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika hapo katikati ambavyo vilikuwa viendi vizuri kiasi kwamba hata Tanzania tukaonekana tuko nyuma, tukaonekana tuko chini. Kwa hiyo ilifikia wakati sasa watu wakawa, kwa sababu watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya matakwa yao wenyewe binafsi, tukajikuta kwamba ubinafsi umetufanya sisi tusifikie, watu hatukuweza kuishi kwa ajili ya wengine, tukajikuta kwamba tumeishi kwa ajili ya, umeishi kwa ajili yako mwenyewe, mwisho wa siku ukakosesha majority kubwa ya watu. Lakini tukaamua okay, tujipange upya kuhakikisha kwamba tunalifufua, tunaiweka Tanzania kwenye status.
Mnalifufua nini?
Tunaifanya taasisi yetu iendelee kujulikana Tanzania, kuja kwa wingi.
Aha. Kwa hiyo vitu vilivyojitokeza kwenye taasisi kwamba kulikuwa kuna ubadhirifu.
Vitu vilivyojitokeza kwenye taasisi kwa kipindi cha nyuma, kuna ubatilifu ndo kukafanya taifa likashuka chini, na lilishuka chini kwa kiasi sio kwa huku tu, hata kule tulikuwa tufahamiki, japo walikuwa na imani na Tanzania kwamba sisi ni watu ambao tunaweza tukafika sehemu ambayo tutakuwa na mabadiliko.
Baadhi ya viongozi ambao walikuwepo kwenye taasisi yenu Walifanya ubadhirifu wa mali.
Yes. Kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika hapo katikati, sitoweza kuvizungumzia kwa leo. Yes.
Ambao wakapelekea sasa juhudi zenu za kupambana kwa ajili ya kutoa elimu, kuunganisha familia zikawa zimeshuka chini.
Yes.
Sawa sawa. Sasa shirika baadaye lika
Shirika lilikuwa linaendelea kufanya jitihada zake kwa kutumia nguvu zake wenyewe. Najua kitu unachokifanya kama ulishuka, na maana unajitahidi kuhakikisha kwamba unapambana kurudisha ile hadhi ya sehemu fulani. Unajua inapotokea unafanya kitu mtu asipokuamini,
Kwa maana asipokuamini hakupi hata fedha za kuendeleza nani.
asipokuamini na maana anakuacha moja kwa moja. Bahati nzuri wenzetu huwa anaweza akacheka.
Kwa kipindi gani limekaa, mlikuwa mmekaa kwa
Sio kwamba tulikuwa tumekaa tufanye kazi, tulikuwa tumekaa tunafanya kazi lakini kwa kiwango cha chini sana.
ni kwa sababu hampati ile tena support ambayo mlikuwa mkipata mwanzo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes.
Na nguvu kubwa ameifanya national leader wetu Bwana Stylos Simbamwene.
Sawa sawa.
Baada hilo shirikisho kuingia kwenye hayo huo mtafaruku ambao women chairman amesema vizuri, yeye alitumia nguvu zake binafsi kama ambavyo tunavyosema ishi kwa ajili ya wengine.
Wengine.
Akatumia nguvu zake za kiuchumi kuhakikisha anafikisha ujumbe kwa watu waliokuwa wamemzunguka kwanza, ili kuwakusanya kupata sehemu ya kuanzia. Alipoweza kufanya hivyo, ikawa kazi kuwatafuta watu wa kufanya naye kazi kwenda mbali zaidi. Kila alipokuwa anakusanya hiyo nguvu ya kuwaweka sawa watu wa kwenda nao, pia alipata tatizo la kuwapata watu waadilifu. Wengi walikuwa ni wakorofi, aidha walikuwa wanatanguliza tamaa sana mbele, na wengine walikuwa wanataka waone ndio wafanye. Kwa hiyo ilifikia wakati akafanya yeye mwenyewe, hata sasa bado anafanya yeye, lakini sisi sasa tumekuja kumsaidia kwa maana kwamba bado ana nguvu kubwa au na sababu kubwa sana ya kuwepo ili kuweza kusaidia taifa. Lakini pamoja na maelezo haya, nilikuwa nataka nielezee program moja inayowahusu vijana. Na sisi nia yetu ni kwenda Tanzania nzima. Tuna mpango wa kuwakusanya vijana waliokosa kwenda shule ya msingi, waliofeli form 4 na waliomaliza vyuo katika wilaya na kata karibu zote Tanzania. Na hili nalisema Mheshimiwa Rais alisikie, na ikiwezekana wasaidizi wake wakae karibu na sisi katika kuijenga hii Tanzania. Tanzania, ili wimbi la ajira limekuwa ni tatizo kubwa
Sasa mtakuwa mnafanya mambo mengi, kuna mmomonyoko wa maadili, upendo, na sasa umekuja kwenye mambo ya ajira.
kwenye ya ajira kwa ajili ya vijana ya.
Yote haya yenu.
Lakini ajira zetu ziko hivi. Sisi tunataka tupate ardhi kwa kila kata ikiwezekana, au kila wilaya. Tupate angalau kila wilaya tupate eka 1000. Watukabidhi hizo eka 1000, sisi wasitupe hata senti 5. Wasitupe hata senti 5. Sisi tutakwenda kukusanya vijana hao waliofeli ili tuweze kuwaweka pale kwa nguvu ile tutakayotumia ya kujenga ule mji. Tunataka tujenge Heaven City kila wilaya. Ile Heaven City tunataka kuijenga, kijana yule atamiliki nyumba anayoishi pale kwa kupitia yeye mwenyewe kuijenga toka tofali na mchanga. Kijana yule atatengeneza kiwanda atakachokimiliki yeye mwenyewe kwa hisa kupitia mkono wake kujenga. Kijana yule atatengeneza gari, kijana yule atatengeneza sola kupitia teknolojia tutakazoziweka pale. Kijana yule atakuwa na supermarket kwenye eneo lake, barabara zitakazopita kisasa, sehemu ya kuharibu taka, sehemu ya maji safi ambayo tutaratibu vizuri katika kuyachuja, sehemu ya maji taka kwa kurecycle, na sehemu ambazo watu kwenda kwa starehe kwenye eneo hilo hilo pamoja na swimming pool na vitu vingine. Kwa hiyo serikali itakuwa kazi yake kwenda pale kwenye zile huduma ambazo sisi tutakuwa tumezianzisha kukusanya kodi, na wale vijana kwenye zile huduma watakuwa na faida watakuwa wanazozipata. Sisi huo mji tunawakabidhi hao vijana, tunakuwa tumemalizana nao. Tunakwenda wilaya nyingine na sehemu nyingine. Kwa maana hiyo, lile wimbi la vijana lililotokea hapa juzi la kwenda JKT mpaka wakafanya forgery ya majina na vyeti, sisi tunakwenda kuisaidia Tanzania chini ya kauli mbiu ondoa umaskini. Lakini tunachotaka zaidi Vijana wasiwe tegemezi tena katika nchi yetu.
Kwa hiyo huu ni mradi mwingine ambao mpo nao.
Kama alivyosema National Women Chair, tuna vitu vingi.
Kwa hiyo mna mradi ule wa kupambana na
Tuna vitu vingi. Yaani kama tutaelezea hapa kipindi chako itakuwa kitosha.
Sasa.
Kuna ya wazee, kuna ya au viongozi wa dini. Bado hatujafanya nao kazi nyingi, lakini bado kuna vitu vingi viko nyuma. Lakini kwa nini vinachelewa? Kwa nini tuna introduce kimoja kimoja? Tuna introduce kimoja kimoja kwa sababu ya namna tunavyoweza kupata cream ya watu.
Unajua yote nakuuliza kwa sababu kuna mashirika mengine yanaanzishwa kama hivi, lakini hawana yale malengo ambayo wanayokusudia kwenye makaratasi. Kwa hivyo wanakuwa wanatumia zile fedha za wadhamini kwa ajili ya maslahi yao kupitia maandiko yao ambayo wameandika kwamba wanaisaidia jamii. Ndio maana nakuuliza, vipi nyinyi mmeweza kujipambanua na mashirika mengine ambayo yamekuwa yakitumia mgongo huo ya kusaidia wananchi, lakini kumbe wanatumia fedha za wadhamini kwa maslahi yao? Neema,
Yes. Mimi niseme kwamba nalitambua ndio.
unatambua kwanza hilo jambo?
Ile ni kukosa tu ule uadilifu, watu ile kauli mbiu ya kwetu sisi ya kusema tunaishi kwa ajili ya wengine. Yaani ule uzalendo kwanza hatuna. Sasa haiwezekani kwamba mtu, ndio kile nilichokisema kwamba misingi iko ndani ya familia, misingi iko kwenye vile vitu vitatu ambavyo nilivizungumza. Inapokuwa kwamba watu hawawezi kuheshimiana, hata kwenye kuja kuheshimu kile ambacho anakisema mwenyewe kwa kinywa chake, kukitimiza inakuwa ni ngumu. Yaani kuishi kwa ajili ya wengine inakuwa ni ngumu. Yaani kuishi kwa ajili ya wengine ni kuondokana na ubinafsi. Sasa inapotokea kwamba watu hawawezi kuondokana na ubinafsi, ndio kitu kama hicho unachokigusa. Kuna vitu vingi sana vinafanyika chini ya kapeti, lakini sisi kama sisi tumeanza muda mrefu. Ili shirika lipo toka mwaka 1960 limeanzishwa. Si ndio? Lina muda mrefu sana. Lakini kuna watu wengine pia wanasema hili linapita tu. Sisi huwa hatufanyi vitu vya kupita kwa sababu pia tuko moja kwa moja tunashirikiana na UN, Umoja wa Mataifa.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunashirikiana na Umoja wa Mataifa, sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza jamii zenye amani. Tuko kwa ajili ya kutengeneza familia zenye amani. Hiki sio kitu cha kupita. Hata baada ya tamasha sio kwamba hatutokuwepo, tunatakiwa tusambae Tanzania nzima kuhakikisha kwamba hii elimu ya kupambana na mmomonyoko wa maadili inamfikia kila mmoja na kila mmoja anatakiwa aiishi kwa vitendo.
Mathalan, kwa nyie mmekuwepo tangu mwaka 1997 kama mlivyosema,
Kwa Tanzania.
Ndio.
ni vitu gani ambavyo mmevifanya mpaka hivi sasa?
Okay. Mpaka hivi sasa tumeweza kusaidia vikundi vidogo vidogo hivi vya vikoba. Tumeweza kujenga ofisi mbalimbali ya serikali ya mtaa.
Ya mtaa, yeah.
Kwa mfano Msigani pale tutaikabidhi muda sio mrefu. Tumeweza kutoa kama hivyo kwa upande wangu mimi, upande wa kina mama, tumeweza kutoa vereani, tumeweza kutoa tena sapoti kwa ajili ya vile vikundi tena vya vikoba, na pia tumeweza kusaidia pia jeshi la polisi upande wa stakishari. Tumeweza kusaidia maji pale na mitambo ya umeme, tumeweza kufanya hivyo na bado tutaendelea kufanya. Kwa upande wa Arusha pia kuna miradi mbalimbali ambayo tumeifanya. Kwa mfano maji, tumewachimbia visima na bado tutaendelea kufanya zaidi na zaidi.
Mmeokoa familia 43,000?
Na familia nyingi na familia 43,000 tutaendelea kuhakikisha kwamba zote zinakaa katika yale maadili ambayo yanatakiwa kuishi kama vile ambavyo utamaduni wetu wa kuishi kwa ajili ya wengine kwa vitendo, nao tutahakikisha kwamba na wenyewe wamekaa safi na nyuso zao zitabasamu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Yes.
Lakini mnaonekana mna mambo mengi na yote mnataka kuyafanya. Kwa nini msiweze kuwa na jambo moja mlifocus mpaka muhakikishe kwamba linafanikiwa? Mnaenda na mambo mengi huku huku.
Yani tunaenda na mambo mengi lakini kila kitu kina vision. Umeelewa? Kwa mfano tunatakiwa pia tuje si nisemeje hapo? Kuna vitu vingine viko ndani sana sitotaka kuviraise leo kwa sababu wanaweza akasema mimi naongea kwa sababu kuna tamasha tarehe 31.
Yeah.
Nadhani sisi tunafanya vitu kwa vitendo, so kwa maneno. Mimi naomba niwahakikishie hilo kwamba sisi tunafanya vitu kwa vitendo.
Shirika la Wanawake la Amani Duniani linafanya vitu kwa vitendo, na shirikisho la familia, hawa ni watu ambao wamejipambanua, wanafanya vitu kwa vitendo.
Yes. Yes. Yes.
Tunapumzika na kisha tutarejea tena kuendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Shim.
Kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tuko na wageni wetu kutoka Family Federation, shirikisho la familia lenye makao makuu yake Korea Kusini, pamoja na Women Federation of the World Peace, shirikisho la wanawake kwa amani lenye makao makuu yake Japan. Tunazungumza masuala mengi na hasa kuhusiana na mmomonyoko wa maadili na kujenga taifa la watu uzalendo. Lakini wana mambo mengi ambayo wanayafanya. Kwa hivi sasa tunazungumzia tamasha lenyewe ambalo wameliandaa. Kutakuwa na nini na nani watashiriki katika tamasha hilo? Neema Uron tuko naye hapa studio, ndio mwenyekiti wa taifa wa Women Federation of the World Peace.
Ndio, asante. Yes. Yeah.
Tuzungumzie sasa kuelekea tamasha hilo ambalo umesema litawakutanisha familia takriban 43,000.
Yes. Kwenye tamasha kwanza naomba nitanguliza shukrani kwa watu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Nitanguliza shukrani zangu za dhati kwa sababu naamini peke yangu kama Women Federation leader, Family Federation na uongozi mzima wa Family Federation na Women Federation peke yetu tusingeweza kama tusingeweza kushirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali kwa msaada na wa kivitendo kwa kutuonyesha ushirikiano hata kuweza kuwafikia wale watu ambao tumeweza kuwafikia au 43,000. Lakini mimi nitoe msisitizo na ombi pia kwa serikali, viongozi, mapolisi kwamba kwa kipindi hiki kuelekea tamasha kutakuwepo watu watakuwa wanachangishana kwa vikundi. Imekuwa tatizo kubwa, japo wengine wanachangishana kinyume, kuna watu wanaingilia katikati, lakini kuna watu wanakusanya vikundi vyao, wale zile familia lazima wenyewe kama wao, kwa sababu sisi hatutoi nauli kwa mtu kwa ajili ya kwenda kwenye tamasha. Mtu anatakiwa wajichangishe, na kwa sababu wataenda kama kundi, watadoneti kwa ajili ya nauli ya kwenda taifa. Sasa kama wana doneti nauli, naomba wawape ushirikiano wa vile vikundi. Kuna vile vikundi, polisi wape ushirikiano kwa sababu jeshi la polisi liwape ushirikiano kwa sababu wamekuwa wengine, vile vikundi wamekuwa wakichangishana, wanakamatwa na polisi wakiambiwa kwamba shirikisho linachangishwa, lakini kwa wakati mwingine wanadonate nauli kwa ajili ya kwenda pale uwanja Taifa, kwa sababu wataenda kwa makundi ili kuepusha ile msongamano wa foleni barabarani.
Yaani nani awape ushirikiano? Jeshi la polisi liwape ushirikiano. Na watakuwa wanatokea wapi?
Yeah. Watakuwa wanatokea maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa hiyo wanachama wenu mnawajua.
Yes. Kwa sababu wana viongozi wa makundi kila sehemu.
Kwa hiyo huwa ikifika shughuli kama hii huwa wanachangishana na nauli na nini kwa ajili ya kufanikisha.
Ni nauli tu ya kwa ajili ya kuendea tamasha.
Sasa kuna dhana kwamba kuna hiyo dhana kwa namna ambavyo nimekuelewa kwamba kuna hiyo dhana kwamba hawa watu wanaochangishana hizi hela ni kwa ajili ya shirikisho.
Sio kwa ajili ya shirikisho, ni kwa ajili ya nauli zao wa kuwapeleka kwenye tamasha. So ile hela hatuipokei.
Si ndio maana umetoa ombi?
Yes. Yeah, nimetoa ombi.
Ina maana kuna hiyo dhana.
Yani kuna hiyo dhana kwamba hapa katikati tumeandikwa sana kwenye vyombo vya habari kwamba Family Federation wanachangisha fedha. Family Federation ni matapeli. Kwani kuna vitu kama hivyo vimejitokeza. Kwa hiyo ndo maana nimetoa rai na ombi kwamba kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hawawadhuru wale watu, hawawateki na kuwaweka ndani. Kuna watu wanatumia kweli kinyume cha sheria, kama tiketi, kuna wengine wanauzwa tiketi zetu haziuzwi,
Hawateki au hawafuatilii.
wafuatilii. Yani kuna wengine wanachukuliwa, kuna wengine yani, kuna watu walikuwa wamewekwa ndani, kuna wengine waliwekwa ndani kwa makosa yao wenyewe binafsi, walikuwa wamechukua fomu zetu, wanachangisha, wanatumia mgongo wa Family Federation, lakini walikuwa wanaenda kinyume.
Walishawahi kufanya hivyo kwani? Ishawahi kufanya.
Lakini kuna wengine wale wa vikundi, vile vikundi vya 43 43 wanachangisha nauli wao wenyewe kwa ajili ya kuelekea tamasha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa kipindi hiki cha tamasha wawe bega kwa bega kufuatilia kwamba kile kitu kina undani kiasi gani kabla ya kuwataki watu.
Bwana Semeni, ulikuwa na ufafanuzi wote kuhusiana na ile analozungumza Neema?
Ya ufafanuzi ni kwamba tulipata shida kama anavyosema hapa katikati, kuitwa huku na huku kwa ajili ya kufuatilia hao watu ambao walikuwa wanajiingiza katikati yetu kulichafua shirikisho, na tunajitahidi sana kuwakemea na tunaomba sana Wale ambao watakuwa wanawabaini wanafanya tofauti na maelezo aliyotoa mwenyekiti wa wanawake, wawashikilie ili tuweze kuja kuwabaini na mwisho wa siku tuwaelekeze kwenye uadilifu, kwa sababu hicho wanachokifanya ndio sisi tunakikemea.
Shirikisho lenu ndio. Unadhani kwa nini yote yanakuja mpaka mfuatiliwe fuatiliwe hivi, pawe na taarifa hizi, mwandike wakati mwingine? Unadhani kwa nini yanakuja mambo haya?
Kwenye riziki hapakosi fitina.
Sawa.
Yeah. Na hii ni kwa sababu vitu vizuri vinavyokuja kama hivi huwa vinasababisha watu wabaya wakaingia. Ni kama vile unapofungua mlango jioni kwa ajili ya kuingia ndani, unashangaa ulipiga dawa, baadaye unafunga, unashangaa mbwa ameingia ndani. Lakini nia yetu ni kuwafanya hawa watu siku moja wasifanye hivi kwa ajili ya nafsi zao, wafanye hivi kwa ajili ya watu. Na anapoamua kuchangisha nafsi yake imsute. Sisi tunachotaka mtu atembee ndani ya nafsi yake saa zote aone kwamba hapa ninapofanya Mungu anafanya nini? Ananiona. Na huo uadilifu ndivyo unavyoanzia. Lakini mwisho wa siku pale Taifa kutakuwa kuna vitu vingi vitakavyoongelewa na viongozi wa dini.
Shirikisho nani, tamasha leo linafanyika Uwanja wa Taifa.
Yes.
Itafanyika uwanja wa Taifa, uwanja mpya, na viongozi wa dini watakuwepo na viongozi kadhaa tulioalika karibu wengi tu. Na tulitarajia kumpata mgeni rasmi Mheshimiwa Rais, lakini kwa bahati mbaya taratibu tulizokuwa tumeziweka za kumtafuta zimekwama. Lakini tulifurahi sana, tungefurahi sana kama tungempata rais, kwa sababu siku hiyo Watanzania wataujaza ule uwanja. Kwa sababu hao hizo familia 43,000 tunazozisema zidisha mara mbili inakuwa ni 86,000 mke na mume. Kwa maana hiyo rais kama tungempata siku hiyo, kwa sisi tunaotetea amani na yeye kwa sababu anapenda amani na tunataka kukemea mengi ambayo yanafanyika yasiyokuwa na maana, angepata sauti kubwa sana pale katika jamii. Lakini kwa sababu tumeshajibiwa na Wizara ya Mambo ya Nje kwamba rais hatapatikana siku hiyo, tunahangaika sasa hivi kumpata mgeni rasmi. Hatujaweza kupata kanuni nani atakuwepo, lakini tutahangaika kati ya leo na kesho tutampata ili tusiwe wapweke. Lakini pamoja na hilo tunaona haya sana kuwa na wageni 41 kutoka nje waliokuja na taswira ya kuja Tanzania kwa ajili ya utalii na tamasha hili, tukose kiongozi wa serikali pale kama mgeni rasmi. Hilo kwetu sisi litatuhuzunisha sana, na tunaomba tutakayempigia hodi kwa ajili ya kumuomba aje kuturemba.
Watu 86,000 watakuwepo pale.
Yes.
Hizo ni familia zile ambazo.
Tukikosa tupate mgeni rasmi atakayeweza kusimama badala ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo tulivyojibiwa na Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pia tunataka kutangaza utalii wa Tanzania kupitia hao wageni. Sasa utalii tunautangazaje ikiwa hatuna?
Kwamba kuna wageni ambao mmewalika siku hiyo ya tamasha watakuwepo.
Ndo hawa wageni tuliwapokea tarehe 26 juzi pale uwanja Taifa, uwanja wa ndege mpya. Na tunawashukuru pia uongozi wa ndege wa Dar es Salaam, Director Rwegasha namshukuru sana kwa wepesi wake, kwa sababu nilimuomba kibali kwa siku moja na akanipa na nimelipia. Tumeweza kupata uwanja ndani na nje katika kuwasherehekea wale wageni wanapokuja, kwa sababu watakwenda mpaka Mikumi. Pia tunaomba wale wahudumu wa TANAPA kule Mikumi watakapowaona wageni wetu wawapokee kwa bashasha, wawape huduma zisizokuwa za kawaida, zilizopita kifani. Yani ili mradi tu ule utalii tu ambao sisi tunataka kutangaza kupitia masoko ambayo TANAPA na Wizara ya Utalii bado hawajafika vizuri kule Japani na Korea.
Sasa
Sisi tumefika na tuna uwezo wa kuwaleta hawa watalii hata ndege nzima kwa mwaka.
tamasha lenyewe sasa, naona ulikuwa unaenda kwenye mambo ya utalii sasa. Kwenye tamasha lenyewe hilo ambalo linafanyika lini?
Tarehe 31
Tarehe 30
Tarehe 31, ina maana ni itakuwa
Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi, ndio. Mnatarajia kukusanya watu takriban 86,000 kutoka katika zile familia ambazo
86,000 wanandoa.
Tumeshazifikia.
mliziendea, mmezifikia. Kutakuwa kuna watu ambao wanatoa ushuhuda wa masuala ambayo
Yeah. Wapo watu mbalimbali watatoa ushuhuda, watasema kile ambacho shirikisho imefanya, watasema vile ambavyo wanaviona kwetu tulivyofanya kwao ambavyo vimewafurahisha, hata vilivyowaudhi pia ruksa kuvisema, kwa sababu lazima tujue wapi tumekengeuka, wapi tumeenda sawa. Yes. Alafu pia kwenye tamasha kutakuwepo na entertainment pia mbalimbali.
Sawa.
Kutakuwepo na wasanii kutoka Bagamoyo, Kaole, ni Kaole, Yes, Kaole kutakuwepo na wasanii wa Bongo Movie. Wataonyesha pia sinema yao pale live kutoka, yes, wataonyesha sinema pale na entertainment mbalimbali zitakuwepo.
Sinema ambayo imejenga maudhui ya nani, ya kifamilia.
Naamini itapendeza na itakuwa ya kihistoria. Na mwanzo wa tamasha hili pia ndo mwanzo wa tamasha lingine, na kualika wageni wengine wengi zaidi na zaidi kuja kuitangaza Tanzania yetu, kwa sababu wanaamini Tanzania ni kitovu cha amani. Sasa sisi tunaitaka Tanzania iwe Tanzania ile amani ambayo ipo ionekane amani ya kudumu yenye upendo wa hali ya juu.
Matarajio yenu ni nini? Matarajio yenu ni nini baada ya tamasha hili?
Matarajio yetu ni kuona jamii inabadilika, jamii inachukua umiliki na kuishi pia kwa ajili ya watu wengine. Ndio matarajio yetu makubwa, na kuona vile ambavyo tunavipiga vita vinatokomea,
Ikiwemo hilo swala la umiliki.
ikiwemo swala la umiliki na kuheshimu hati miliki.
Sawa. Bwana Semeni, kwako wewe ukitokea kwenye Family Federation yenye shirikisho lenye makao yake makuu Korea Kusini, nyie mnatarajia nini baada ya tamasha hili?
Naam. Ndio. Sisi kwanza tunatarajia makubwa sana kutoka serikalini. Nadhani serikali walikuwa bado hawajaelewa sisi nini tunachokifanya. Na mimi ndo nimepata wakati mgumu sana nilipokuwa na hangaika huku na kule katika kuhakikisha
Wanawauliza nini mnachokifanya?
serikali kuja kujumuika na sisi. Mara nyingi sana wanataka kujua wageni wanaokuja ni kina nani, wanakuja kufanya nini. Nawaambia jamani, hapa sisi tupo kwa ajili ya family, lakini hawa sisi tumeamua kuibeba Tanzania kutangaza utalii. Sasa tunapotaka kumaliza hili jambo, tunataka kuona serikali hasa kupitia Wizara ya Maliasili, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya, kwa sababu hii shirikisho linajihusisha pia na ujenzi wa vituo vya afya nchi katika maeneo yote tutakayokuwa tumeyaainisha. Kwa hizi wizara tukikaa nazo pamoja, kauli mbiu pia Wizara ya Elimu, kwa sababu tunadili pia na elimu, tukikaa nao kauli mbiu ya Rais ya kutaka kuhakikisha afya, elimu na miundombinu na utalii wetu unasonga mbele, basi iwe ni sababu ya sisi kukaa nao kuhakikisha Tanzania ina sauti kubwa na kuhakikisha ule utalii tulikuwa tunaupigia kelele kipindi cha mwanzo kwamba hatuna watu wa kuja kututembelea. Sisi tumeshafungua masoko Korea, tumeshafungua masoko Japan na maeneo mengine na hata China. Kwa sababu hili shirikisho watu wengi wanaosikia kwamba kuna jambo linafanyika Tanzania wanataka kuja kushuhudia kwa kupitia mbuga zetu na kuona vile vingine vilivyokuwa vizuri Tanzania.
Na hatimaye wakati mnafafanua hivyo kuhusiana na shirikisho hilo waliweza kukuelewa vizuri, kwa sababu lakini mbona umesema shirikisho lenyewe la muda mrefu, kwa nini ilikuwa lieleweki?
Yeah. Lilikuwa lieleweki kwa sababu kama tulivyosema mwanzo tulipokuwa mheshimiwa national leader wetu alipokuwa analichukua pale lilipoanzia mpaka kuja kufikia hapa tulipo, kulitokea matatizo kadhaa, kwa sababu hata ofisi ilikuwa inunuliwe hapa lakini haikuweza kufikia lengo. Kile kitendo kilitia aibu sana nchi yetu. Lakini sisi tulinyamaza kimya. Lakini baada ya pale, baada ya kuingia John Pombe Magufuli rais wetu madarakani, wakasema tunakuja Tanzania, na tunapokuja sasa hatutaki kufanya makosa kama mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi makubwa, lakini hayo kama alivyosema Women Chair hatuwezi kuyasema kwa sababu ni mambo ya aibu ambayo bado yamebakia kwetu sisi kama maumivu na tumeshasahau, kwa sababu mara nyingi sisi tunatakiwa tusamehe, si ndio National Women?
Kwa sababu mwanzo palikuwa pana ubadhirifu.
Yes.
Kwa hiyo tumeshasamehe na tunakwenda mbele.
Sasa
Sasa hivi tunataka tuhakikishe Tanzania haifanyi makosa. Kwa hiyo kazi kubwa anayofanya National Leader,
Tanzania ifanye makosa ama shirikisho alifanye makosa?
Tanzania na watu wake.
National Leader anachotaka kuhakikisha hata watu wanaoangazana nao
Tanzania na watu wake. Kwa mfano,
Si ndio wenyewe mmefanya makosa ndio maana.
sisi kama shirikisho, mimi naweza nikakuamini wewe, si ndio? Nikakupa kazi, wewe ukachukua ile kazi, lakini ukaichukua kazi ile kwa mtazamo wako mwenyewe binafsi.
Ndio.
Sasa inapotokea wewe ukachukua kazi kwa mtazamo wako binafsi, ukaingiza ubinafsi pale ndo tunapokwama. Kwa hiyo unajikuta tunakwamisha watu wote.
Kwa hiyo ni shirikisho lilikosa watu waadilifu.
waadilifu, na ndio ilokuja kumsababisha national leader sasa kuenda taratibu kabla hajalitangaza kupitia media kama.
Sawa sawa.
Lakini ukienda kwenye familia, kwa mfano ukienda Arusha utakutana nalo, ukienda Mbeya utakutana nalo, hapa Dar es Salaam utakutana nalo.
Daktari.
Lakini sasa hivi tumeamua kuja kwenye uwazi zaidi kwa sababu national leader ametoa baraka zote, Stylos Simbamwene, Kwamba sasa muda umetosha na watu niliokuwa nao wana uwezo wa kufanya yale tulikuwa tunataka. Ndio maana hata wewe unashangaa leo tuna vitu vingi tunakwambia, alafu unajiuliza nguvu hiyo wanapata wapi? Lakini nyuma yetu tuna vitu vingi vinavyotakiwa kufanyika na watu wengi wameshapatikana kwa ajili ya kumsupport national leader wetu Simbamwene ili kumsaidia Rais John Pombe Magufuli katika masuala ya uadilifu kwenye elimu, afya na utalii,
Even kilimo pia.
hata kilimo.
Na mmejiingiza na kwenye kilimo.
Yeah.
Yeah, tuna nyanja nyingi, hata hao vijana kama nilivyokuambia, kwa sababu vijana pia watajihusisha na kilimo.
Tuna vitu vingi ambavyo tunafanya.
Kilimo atakachokifanya sio kulima na kula, kulima mazao yanayoweza kuuzika sokoni, kulima mazao ambayo wataprocess wenyewe mpaka kupeki na kusafirisha nje. Ikiwa hawana masoko, sisi kupitia Family Federation ndio tutakapowafungulia masoko nje kwa ajili ya kwenda kuuza mazao ambayo watayazalisha wao kwa mikono yao kupitia zana zile. Ikiwa kama ni biashara mtu anayefanya, kwa mfano hatuja kueleza jambo lingine, ikiwa kama mwanafamilia anafanya biashara, tunataka kuona biashara anayoifanya inabadilika. Sio kila siku anauza maandazi tu, sio kila siku anauza nyanya tu. Tunataka tuone baada ya miezi miwili anaacha kuuza nyanya au anafungua nyanya yenye supermarket, yenye packing brand yake, ili aweze kufikia masoko vizuri. Na tunataka tuhakikishe huyu mama anayehangaika na ada ya mtoto, huyu mama anahangaika na mlo mmoja, huyu mama anahangaika na namna ya kulala, muda wa kulala, ana vitu vyote karibu yake kupitia uchumi atakaokuwa nao, kupitia biashara ndogo aliyoanzisha na baadaye kufikia malengo yake.
Sawa. Ili mimi ni mwanafamilia ya shirikisho hili la Family Federation pamoja na Women Federation of the World Peace, nafanya nini?
Unatakiwa umiliki wa mafundisho. Tunakaa chini, tunakupa semina. Baada ya semina ukiona mafundisho yamekukolea na ukayaelewa, basi wewe ni mwanafamily, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe mabalozi wa amani, kuhakikisha kwamba amani inaanza ndani ya familia yako.
Hakuna utaratibu wote wa kujiunga, ni kufuata tu mafundisho.
Alafu
Sasa kuna kitu ambacho nadhani Chair Women amekikumbushia, naomba niongezee kwamba hakuna ada ya kujiunga kwenye Family Federation. Hakuna ada, wala hicho utakachoambiwa kukifanya hautagharamia chochote kukifanya.
ada.
Ni sisi ndio tutahangaika nini cha kukufanyia ili utoke pale ulipo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya, kwanza ujiunge na sisi, pili upokee mafundisho, alafu upate umiliki. Ukipata huo umiliki ndio sababu ya wewe kuingia na kupata hayo tunayataka sisi.
Na utaratibu wenyewe wa kutoa mafundisho hayo ukoje? Kwa sababu inawezekana mtu mwingine yuko mbali zaidi, ama kila mkoa mna ofisi mnaofuata
Tunawafuata. Tunawafuata. Kwa mfano tuna timu inayozunguka sasa hivi kwenye hili kuandaa hili tamasha, inazunguka kule kwenye mitaa waliko wale washirika wetu. Lakini tutakapokuwa tumemaliza hili tamasha, sasa inakuwa ni kazi maalum ya kuhakikisha tunakwenda Dar es Salaam, tunakwenda Morogoro, tunakwenda Arusha, tunakwenda Dodoma, maeneo yote hayo kukusanya wanandoa ili waweze kukaa pamoja, kukusanya kina mama ili wakae pamoja, na pia wajane na wagane wote wanaingia kwenye hili. Hakuna mtu ambaye atakaa pembeni. Kwenye hili familia tunaitwa familia, tunataka kuhakikisha kila anayeitwa binadamu ananufaika kupitia hili shirikisho la yeah.
shirikisho. Haya, na
Ulisema ulikuwa umeulizia kuhusiana na ofisi. Yaani kila mkoa tutakuwa na ofisi. Kila mkoa tutakuwa na ofisi.
mtakuwa mnatarajia kuwa na ofisi.
Kwa mfano, Mbeya tuna ofisi, Arusha tuna ofisi. Kwa tukienda Morogoro pia tutafungua branch kwa ajili ya kuweza kuendelea kuwapa wale watu mafundisho, tusiwaache vile vile. Sababu tunaendelea kuwa tunakutana nao mara kwa mara ili kujenga, kutengeneza familia. Tunaposema familia, wewe unatakiwa uelewe kwamba mimi ni familia na mtu fulani. Sipaswi kufanya kitu ambacho kitamuumiza ndugu yangu ambao tumekutana katika familia moja.
Ukishafanya tu hivyo basi wewe tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Family Federation na mwanafamilia wa Women Federation of the World Peace.
Yes. Yes. World Peace.
Mtu asipomuuzi mtu, asipomkwaza mtu, tayari ameshakuwa sawa.
Ndio maisha yenyewe.
Shukrani sana. Haya, huyo ni Semeni Kingalu, ni mratibu mkuu kutoka Family Federation, shirikisho la familia, na Neema
Urono.
Uronu kutoka Women Federation of the World Peace, tukizungumza nao kuhusiana na tamasha kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika Mwishoni mwa wiki hii litakutanisha familia takriban 86,000. Ni familia ambazo zimetoka katika maeneo mbalimbali. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kuenzi uzalendo, kujenga maadili na hali kadhalika upendo. Tulikuwa nao hapa studio tukizungumza nao masuala hayo. Mpaka hivi sasa nafikiri tumeweza kuleta yale ambayo tulitarajia kuleta kwa siku ya leo. Kwa nukta hii niseme sina la ziada na kushukuru sana kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa tunapohitimisha, na Mrisho atakuwepo hapa kwa ajili ya kukuletea burudani. Hatukuachi hivi, lazima pawepo na burudani ili siku yako iweze kwenda vizuri kabisa. Siku njema, nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Jamal Hashim.